Anakwenda mtu ofisi ya BAKWATA, anakwenda mtu ofisi ya BAKWATA,
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
anakwenda mtu ofisi ya BAKWATA, ana mgonjwa hospitali, imethibitika kweli ana mgonjwa, mgonjwa anatakiwa afanyiwe kipimo x-ray 70,000, akaandikiwa barua, anapita misikitini, tip Hidaya kafika, anatakiwa 70,000, zimechangwa 70 zimefika. Sikiliza dhulma wanaoifanya Waislamu, tena wakiifanya ndani ya msikiti, tena wakimfanyia dhulma Muislamu mwenzi wao, tena wamfanyia dhulma aliyepatwa na tatizo. Kwanza dhulma inafanyika ndani ya msikiti, halafu anayefanyiwa dhulma ni Muislamu mwenzao, halafu haitoshi kuwa ni Muislamu, ni mtu ambaye kashukiwa na jambo la dhiki. Zimefika 70, kamati ya msikiti inachukua shilingi 20,000, imemwonea huruma sana 30, wanabaki na 40, wanamwambia unajua msikiti bado unadaiwa bili ya maji nini hivi, hizi nenda kaombe misikiti mingine. Hili ni jambo linatakiwa liachwe mara moja. Na katika mambo ambayo wanatakiwa kuyasemea mashehe katika maulidi, hili linatakiwa lisemewe kwa nguvu zote. Akija anaomba, zimepatikana pesa, haki yake anatakiwa afanyeje? Apewe zote. Kwa sababu mnapotutangazia hapa mnatuambia ameandikiwa barua inahitajika, si ndio? Mna maelezo yenu. Sasa mahitaji yamepatikana, kwa nini mnamsumbua? Atoke hapa aende msikiti mwingine akatoe aibu yake, aende msikiti mwingine akatoe aibu yake, aende halafu sisi eti ni Waislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man satara aiban musliman satara Allahu aibahu, au man satara aulata musliman satara Allahu auratahu yawm al-qiyamah. Huyu anatakiwa kustiriwa, lakini tunamkashifu. Aende tena Kirumba akaseme, mtasema zile zile anatakiwa 70, zikichangwa wanakata. Halafu hao ndio maimamu wanasimama Allahu akbar. Kuna swala hapo kweli? Imamu dhalim. Wa amma saila fala tanhar. Sasa wao hawamkatazi kuomba, ila wanamdhulumu baada ya kuomba. Hii ni kuonyesha kuwadharau wale watu, ni dharau ya hali ya juu.